Kutoka dawati rasmi la kimichezo la Intersport la 88.5 amekutana na mchambuzi Nondo Mwaita. Yuko upande wake ana mawili matatu ya kutujuza kuhusiana na kile kinachoendelea kunako klabu ya African Sports wana kimanumanu. Mpaka sasa usajili hujawekwa hadharani. Taarifa na tetesi zinasema kocha Kesi naye pia amefurumishiwa virago. Nondo, kwanza habari za wakati wa salamu alaykum.
Waalaikum salaam. Habari za wakati huu ni nzuri bwana, sijajua za kwako huko unakotoka, pole na majukumu pia.
Njema kabisa bwana. African Sports mpaka sasa usajili hauko hadharani. Msimu uliopita papato papato kucheza playoff ya championship, msimu huu unawaona wapi? Kocha inasemekana amefungasha virago.
Msimu mgumu sana wa African Sports kwa kama hivyo unavyoniambia, na kama ni ina ukweli kiasi gani kwa kocha ambaye amedumu ndani ya misimu kadhaa mingi sana kwa kikosi cha African Sports, leo hii unaambiwa kwamba hayupo, na hata mimi ambaye pia nilijaribu kuongea naye kwenye simu akanambia saa hizi niko zangu Mombasa huku na majukumu yangu mengine ya kikazi, ya majukumu ya African Sports tayari nishamalizana nao, hana tena majukumu hayo. Tetesi zinazosema wanamtaka mwalimu Joseph Lazaro aende akasimame pale, na usajili mpaka muda huu bado haujafanya. Kwenye uongozi bado ndani ya miaka 10 na hakuna kiongozi ambaye yupo pale, ni serikali tu za mpito ambazo zinakuwepo pale na hakuna maelewano aina yoyote. Hata wakiita mkutano wa wanachama, wanachama hawajitokezi kwenda kusikiliza nini ambacho wameitiwa. Uongozi mbaya na management ambayo haipo, usitegemee kupata kitu kizuri. Kuna kipindi ambako Yanga ilitetereka kidogo masuala yake ya kiuchumi baada ya pia uongozi wake kuwa mbaya. Simba walitetereka kiuchumi pia kitimu kizima ni baada pia uongozi kuwa mbaya. Kumbe inatupa taswira bora kwamba ukiwa na uongozi mzuri, ukiwa uimara uongozi, basi huku chini pia utakuwa anafanya vizuri. Lakini imekuwa tofauti ya African Sports hivi sasa. Timu haina mwenyekiti, timu haina katibu, timu haina mweka hazina, timu haina mtu yoyote. Kwa hiyo yoyote ambaye anapaswa unamuona kwamba huyu ni mwana Tanga, ni mwana African Sports, anaweza akakaa pale. Leo hii unasikia kuna kina Saidi, kuna kina nani, kila mtu anakuja kuongea yeye ni katibu wa kamati ya mpito, mwingine anakwambia yeye na cheo gani. Kwa hiyo kila siku wanakuja watu wengine ambao wanakuja na vyeo tofauti tofauti. Ni wazi bado hawajapata kitu kizuri. Kwa timu namna hii kupata matokeo bora ni ngumu, na pia timu namna hii kupata uwekezaji ni ngumu. Mwekezaji anakwambia mimi nakuja kuwekeza, nakuja kuwekeza kwa nani? Yaani proposal yenu imeandikwa na nani? Nani ambaye atakuja kusimamia hii miradi ambayo mimi nakuja kuifanya hapa? Nakuja kuweka mabilioni ya pesa kwenye klabu yenu. Je, kuna uongozi gani ambao nitashirikiana nao? Timu haina kiongozi wa aina yoyote. Kwa picha namna hii sitegemei kuona mafanikio yote ya African Sports, ila naiona kudidimia kwenda chini. Afisa habari wao Shafi anatumia nguvu nyingi sana kwa ajili ya kufanya African Sports kupata ufadhili, lakini hata yeye mwenyewe pia ukifanya mahojiano wakati mwingine anakuwa hana cha kuongea kwa sababu amefanya jitihada, lakini anafanya jitihada mbele ya nini? Unafanya jitihada lakini timu bado haina uongozi, timu bado haina maslahi yoyote na klabu. Wachezaji wakati mwingine unakutana nao wachezaji ambao wanakuja kucheza saa timu kwa msimu uliopita timu ya African Sports imeenda mikoa Mwanza, Simiyu na Arusha, imelala kwenye basi. Unafikiri timu ambayo imeenda mkoani imelala kwenye basi? Mechi inachezwa kesho, timu bado leo ipo Tanga, inaenda Shinyanga. Unajikuta inafika siku ngapi kabla ya mechi? Ndio unaangalia kwamba timu inasafiri, inafika njiani gari inapaki, wanalala kwenye basi, wanaenda mpaka kwenye uwanja ule wa kuchezea siku ya mechi, wanafika muda ambao ni wa mechi ndio wanaenda. Kwa hiyo unaona timu haingii kambini, haingii kwenye hoteli wala haifanyi mazoezi kabla siku moja kabla ya mechi. Kwa hiyo unakuta kupoteza kwa hizi timu zinasababishwa na vitu vingi, ukata wa kifedha na pia poor management inasababisha.
Unaiona msimu huu ikiweza kujibabadua kurejea NBC?
Ni ngumu, na bado kwa sababu sijajua usajili wao ukoje. Kwenda NBC ni kududa za Mwenyezi Mungu, lakini kwa haraka haraka naipa 5% kwa 95% na bakia zangu mimi mwenyewe. 5% za kubakia championship, sio kwenda ligi kuu. Yaani 5% na hapa African Sports kubakia championship.